Baada ya mabosi wa Yanga kuweza kuchukua uamuzi wa kuweza kumfukuza kocha Zlatko Krmpotić, lakini Engineer Hersi Said ambaye ndiye ambaye alinukuliwa hata siku ya kwanza wakati anatangaza kuhusiana na kocha Zlatko kuweza kutua kwenye ardhi ya Tanzania. Hersi Said amenukuliwa na kusema kwamba ni kwamba kazi kubwa ambayo ilifanyika ili kuweza kumpata mwalimu na tulimpa malengo ambayo tulikuwa tunayahitaji, na malengo hayakuwa kupata tu ushindi, bali kuna mambo ambayo tulikuwa tunayafuatilia. Ni mambo yapi hayo ambayo walikuwa wakiendelea kuweza kuyafuatilia? Amenukuliwa Hersi Said, nitakufahamisha mengi zaidi kuhusiana na kile ambacho ameweza kukiweka wazi na taarifa nyingine pia mbalimbali ambazo ninazo. Niko kwa ajili ya kuweza kuhakikisha kwamba unafahamu vyote ambavyo vinaendelea. Nikwambie kwamba uko sehemu sahihi kabisa kuweza kupata taarifa mbalimbali za kimichezo kwa hapa nyumbani nchini Tanzania, bila kusahau nje ya mipaka ya Tanzania kupitia hapa Voice Kitaa TV. Jiunge kwa kusubscribe kama bado hujafanya hivyo. Asante na heshima kwa kila mmoja ambaye ameendelea kuweza kutufuatilia kila siku na kila wakati. Tufollow kwenye Twitter pamoja na Instagram, ukurasa rasmi kabisa wa Voice Kitaa TV. Ama hiyo ni ngumu, basi unaweza kunimention na kunifollow kwenye Twitter au kwenye Instagram. Ukurasa wangu binafsi natumia jina moja tu la Realboy Eva, ni REALBOYEVA Eva ya Kiswahili, itakuwa ni mpango mzima. Yanga ambayo waliamua kutangaza kusitisha kwa mara moja mkataba waliyekuwa kocha wa kikosi hicho, namzungumzia Zlatko Krmpotić ambaye amedumu kwa siku chache sana ndani ya kikosi cha Yanga, na Yanga walifikia uamuzi huo mara baada ya kuona kwamba baadhi ya vitu ambavyo walikuwa wanavihitaji pengine havijafanyika ama havifanyiki mpaka hivi sasa. Hivyo wameona kwamba wasiendelee kuweza kupoteza muda, wakaamua kuweza kufikia uamuzi ambao waliweza kuchukua ama jambo ambalo liliweza kuweza kufanyika la kuweza kusitisha mkataba na kocha huyo. Sasa kumekuwepo na sababu nyingi sana kuhusiana na kocha huyo kuweza kufukuzwa ndani ya kikosi cha Yanga ama mkataba wake kuweza kusitishwa ndani ya Yanga. Lakini Hersi Said ambaye ni mjumbe wa kamati ya usajili ndani ya klabu ya soka ya Yanga, lakini pia ni mkurugenzi wa uwekezaji katika kampuni ya GSM ambao ni wadhamini wa Yanga na ndio ambao wameshirikiana na Yanga kwa asilimia kubwa. Hata wakati ambapo alikuwa anakuja Zlatko Krmpotić, waliweza kuweza kuhakikisha kwamba kila jambo ama vitu vyote ambavyo vilikuwa vinahitajika kwa ajili ya kuweza kukamilisha usajili ama kwa ajili ya kuweza kukamilisha dili la kocha kutua, basi GSM waliweza kuweza kuhusika kwa asilimia zote 100 kama si asilimia 99. Anasema kuwa sababu ya miongoni mwa sababu ambazo zimekuwa zikitajwa, lakini pia sababu ya kumfungia virago kocha huyo Zlatko ni kushindwa kuwa na uwezo wa kufikia malengo ambayo walikuwa nayo ama malengo ambayo Yanga wao waliweza kuweza kujiwekea. Oktoba 3 ilikuwa ni siku mbaya kwa kocha Zlatko, licha ya kwamba alifanikiwa kuweza kuivusha Yanga kwa ushindi wa mabao 3-0 mbele ya Coastal Union katika mchezo wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara. Hersi Said amenukuliwa na mimi namnukuu, anasema hivi: jambo la kumshukuru Mungu kwamba tuliweza kupata ushindi wa mabao mengi kwenye mchezo wetu wa kwanza kwa msimu huu, yani kwenye michezo ambayo ameicheza ya ushindi mzito ulikuwa ni mchezo wa kwanza. Anasema na kikosi kizuri msimu huu na muunganiko wa wachezaji wengi wako wazuri ambao wanaweza kupata matokeo mazuri kwa kuwa na muunganiko mzuri. Kazi kubwa ilifanyika ili kumpata mwalimu na tulimpa malengo ambayo tulikuwa tunayahitaji, na malengo hayakuwa kupata tu ushindi, bali kuna mambo ambayo tulikuwa tunayafuatilia. Moja kati ya mambo hayo ambayo tulikuwa tunayatarajia ni kupata matokeo mazuri, ila hatukuridhishwa na falsafa ya mwalimu, aina ya uchezeshaji wake kwa wachezaji. Hiyo ndiyo sababu nyingine ambayo imetajwa ama kati ya yale ambayo alikuwa na yafuatilia. Hersi akaendelea kusema kwamba tulipoona hatujaridhishwa naye, tulikaa naye chini na kuzungumza naye.
Kwa namna ambayo mwenendo wake ulikuwa hatukuridhishwa kwa namna ambavyo alikuwa anakwenda, hivyo tukafikia makubaliano ya kuachana naye. Mwisho wa kumnukuu Hersi Saidi ambaye ameamua kuweza kuzungumzia kuhusiana na hilo ama kuweka wazi kwamba sababu nyingine ni falsafa na jinsi ambavyo mwenendo ulikuwa ndani ya kikosi hicho cha Yanga walikuwa hawaridhishwi, lakini pia walikuwa wanatarajia ni kupata matokeo mazuri, lakini falsafa ya namna ambavyo wachezaji walikuwa wakicheza ama mwalimu alivyokuwa akiapply, kidogo ameona kwamba anaweza asiwafikishe kule ambako Yanga wanahitaji na malengo ambayo wameweza kuweza kujiwekea kwa msimu huu. Kwa hiyo ndio hivyo, lakini kwa upande wa Zlatko, yeye aliulizwa na kuweka wazi kwamba kwa nini amefukuzwa ama kwa nini amefungashiwa virago. Mwenyewe anasema kwamba hata ukiniuliza sababu ya msingi ya kuitwa mezani kuvunja mkataba, kwa kweli sina jibu, ila kwa kuwa kulikuwa na kipengele cha kuvunja mkataba endapo hakutakuwa na hali ya kuridhishana kwa pande zote mbili, sina budi kuweza kuridhia. Ndivyo ambavyo alinukuliwa pia kocha Zlatko Krmpotić baada ya kuweza kuulizwa pengine nini sababu ya yeye kuweza kuvunjiwa mkataba, akatoa majibu kwamba hata yeye hakuona sababu ya msingi kwa nini amevunjiwa mkataba na hakuona sababu ya msingi kwa nini walimuita mezani na kuweza kuzungumza naye. Lakini ndio hivyo, tayari limeshakwisha kuweza kutokea hilo. Tusubirie sasa ni kipi ambacho kinafuatia kwa upande wa Yanga. Je, ni nani ambaye atakuja kuweza kuchukua mikoba ya kocha Zlatko? Kaa karibu na mimi, endelea kuweza kunifuatilia kwa sababu bado nazo taarifa mbalimbali ambazo nitakufahamisha. Big up sana kwa Ramadhani Tangani, lakini pia big up nyingine kwenda kwa Rita Mayagil. Big up sana kwako Rita Mayagil. Lakini pia big up nyingine kwenda kwa Papli Gwanda. Anasema pamoja sana kaka, taarifa nzuri, nasubiri tarehe 18 itapendeza sana. Siku hiyo wachezaji ndio siku ya kuonyesha thamani yao. Lakini pia big up sana kwa Zarunamo na Jimba Petro Mwalongo na wengine wengi zaidi ambao wanaifuatilia Voice Kitaa TV. Nitaendelea kuweza kuwataja kwenye taarifa zetu nyingine. Nikukumbusha uweze kujiunga kwa kusubscribe, na baada ya hapo utakuwa unafikiwa na taarifa hizi popote pale ambapo utakuwepo. Nikutakia wakati mwema.
Wape salamu.